Alright, basi ni kwenye mwanzo mwanzo Bajrangi Bhaijaan, title Rahili Sinema, Salman Khan starring kwenye hili sinema, Kareena Kapoor Khan ni mansi utampata kwenye hili sinema. Alright, basi ikiwa ni kwenye Abbas kwenye mwanzo mwanzo Abbas mwa sinema, tena njia moja maridadi zaidi, ni kwa njia moja asmata zaidi, moja kwa moja hadi na kupeleka basi milima ya upande wa Pakistan. Upande wa Pakistan hapa ndo tukuja kuanzia basi hapa sinema kwa njia moja maridadi tena zaidi. Wakati huo huo, mtazamaji, ni wakati ambao basi hapa India walikuwa basi wanapatana katika cricket, mchezo wa cricket India na Pakistan. Sasa hapa ni kijiji cha Pakistan. Unaona? Hii ni kijiji kiko upande wa Pakistan. Wanajionea basi hapa ile mchezo wa cricket ambao basi hapa inaendelea sare kama hiyo. Shalala. Wa, hapa kuna mama ambao ni mjamzito. Kuna mama ambao ni mjamzito kule ndani. Unaona? Kuna mama mjamzito basi kule upande wa ndani shisha. Hey, kidogo mtoto akaanza kurusha mateke. Lakini aliulizwa, ukizaa mtoto utamuita namna gani? Utamuita namna gani?
कोई नाम
Akadai nitamuita basi hapa Shahid. Mwanzo anaamini atapata kijana. Na akikuwa msichana, unacheka nini? Mbona unataka kumuita Shahid? Mtazamaji, Masa aliulizwa, mkizaa mtoto utamuita jina gani? Akadai atamuita basi hapa Shahida. Wow, sawa sawa. Kwa hivyo amini usiamini, kumbe Pakistan ilipiga basi hapa India kwa ile mchezo wa cricket, iliweza kushinda basi hapa India. Na ndio basi hapa Mapakistan wanafurahia seri kama hiyo. Kumbe mtazamaji, baada ya miaka 6 mama alijifungua mtoto, badala ajifungue kijana akajifungua msichana, akamuita basi nani? Akamuita basi hapa Shahida. Sasa ndi hawa wanasafiri kuelekea basi hapa upande wa India. Unaona yule mtoto mwenye alizaliwa ndiye huyo. Ana maridadi. Wakati anatazama ndipo mama fulani alimuuliza, hey, namna gani? Lakini mama akamwambia namna gani? Haongeagi. Huyu mtoto haongeagi.
कहने वाली हूँ।
Mtoto mwenyewe haongeagi. Mbona haongei? Akamwambia hata mamake haongeagi. Mama soso akashindwa, kwa nini basi mtoto mwenyewe haongei?
नहीं।
Ndipo mama alianza kuelezea ule soso kwa nini anaelekea upande wa India. Unaona, anasafiri na gari la moshi akielekea upande wa India. Huyu mtoto alizaliwa na hajawahi ongea katika maisha yake. Kumbe akiwa kule kwao nyumbani alikuwa akipenda sana basi hapa kondoo. Huyu ni babake msasi. Sasa ule mama anaelezewa story, mtazamaji, ni kwa nini huyu mtoto haizi aongei. Okay, wacha nipeleke hizi kondoo kule juu, nikirudi nitakuletea basi yenye unapendaga. Kumbe mtoto anakuwa basi hapa na tukondoo fulani ambaye anatupenda tena sana. Unaona? Kwa hivyo babaka alifahamisha kwamba na kwa iti apeleke zile kondoo, akirudi atamletea basi hapa ile kondoo ambayo anaipenda. Lakini kwa sababu ya utoto, kumbe mahali wanaishi ni mahali ambapo basi hapa ni maponde sana. Gari yake iliharibika, kisha basi hapa akamfuata basi hapa ile gurudumu. Unaona? Kafuata basi hapa ile mguu stari kama hiyo. Kwa ile harakati ya kufuata na anateremka kwenye mteremko, mtoto akateremka stairi kama hiyo. Jina lake ni Shahida. Shahida akateremka stairi kama hiyo. Kumbe babake naye ndio anaelekea basi hapa hapa basi maju, hapa basi kuchunga zile kondoo. Sasa mama alianza kuita Shahida. Halo?
Shahida कहाँ है?
Shahida ako wapi? Kwani hajarudi nyumbani? Akaambiwa hajarudi.
Ai, mzee akashindwa, siniacha mtoto nyumbani kwani Shaida ali namna gani? Ikabidi basi usiku usiku wamsakanya basi hapa Shaida, wakuja kujua basi hapa Shaida alienda wapi mwanzo. Mzee alimwacha Shaida, babake mwenyewe ndio huyo. Ana na mtazamaji, unasikia ni miaka 6 Shaida ako nayo, lakini tangu asaliwe hakuwahi nena, hajaiongea chochote. Ai, wow. Lakini kumbe harakati ya kumtafukanya Saida walikuja ukapata Shaida wakati alianguka alishikiwa na miti fulani, kwa hivyo hakufika chini, ndio huyo. Unaona? Shaida alishikia mahali kama hapo. Kwa hivyo alifahamisha usite wasiwasi. Wanakijiji wakang'ang'ana basi hapa na babake na wasasi wake, wakamtoa Shaida pale. Unaona? Sasa kwa sababu alikosa kuongea ili aitishe usaidizi, kuna mzee fulani aliweza kuitisha kamkutano ya kijiji. Na kisha akawaambia upande wa India kuna shrine. Shrine, mtazamaji, ni mahali wanaombea. Eti watu wakiendaga pale wanaongea. Sasa mzee akaulizwa, wewe ulikuwanga ulizaliwa kama uongee? Wewe si waje nimalize kuongea. Kumbe mzee naye alizaliwa hakuwa anaongeaga. Akaelekea upande wa India kwa ile shrine, akaweza kuombewa, na baada ya kuombewa akarudi hapa basi akaongea. Kwa hivyo akaambia mama, peleka mshahida upande wa India na hakika atarudi basi hapa kama anaongea. Lakini akauliza babaka akauliza, mimi ni mwanajeshi na sitapewa basi hapa passport ya kunipeleka basi upande wa India. Mama akadai, I will do it. Nitafuta passport na visa ambao nitang'ang'ana nihakikishe mtoto wangu amefika upande wa India. Unaona? Kwa hivyo penye walikuwa maskani, unasikia basi upande wa Shrine mtoto anaweza akapata basi hapa matibabu. Ina maana basi anaweza akaombewa kutumia basi miracle aweze kuongea. Mama akadai basi atafutiwe visa, kisha na maana atafute basi hapa passport aelekee upande wa India. Babake ndio yuko hivyo, aliuza kondoo wote. Unaona? Aliuza kondoo wote ili apate visa, apate nauri na apate basi hapa basi passport ya kumfukisha mpaka yule basi bibie na mtoto waelekee basi kwa maombi upande wa India. Kwa hivyo hivyo ndivyo baba aliweza kufanya, na kwa hivyo ikabidi basi hapa Shaida na mamake wasafiri kuchomoka upande wa Pakistan wakielekea upande wa India maombi. Unaona? Mzee akawaga staili kama hiyo, wakaendea basi ni kusafiri wakielekea basi upande wa India, iliona kama basi kana kwamba basi hapa ule mtoi anaweza kapata basi hapa kuongea. Si eti ni mgonjwa, hapana, ni kusaliwa, alisaliwa akiwa hivyo, yeye mwenyewe habongi. Kwa hivyo gari likang'oa nanga linachomoka Pakistan likiingia upande wa India. Kuna mpaka wa India na Pakistan. Ololo yeye. Na sasa hakika walifika upande wa India, lazima ukaguliwe mwanzo kwamba Mapakistan wanaaminika kuwa basi hapa wao wanakuwaga basi na vilipusi, ina maana basi hapa makombola. Unaona? Kwa hivyo waliangaliwa passport ndio hiyo. Kawaida basi hapa kwa hao basi lazima uangaliwe kwa custom kama basi hapa una chochote. Oh, ulikuwa na mtoto sawa sawa. Paka mtoi ako na passport. Kwa hivyo akapigwa muri na wakaambiwa basi hapa karibu upande wa India. Asante zaidi. Ai, Shaida anaelezea mama fulani mzee kuhusu story ya mtoto wake. Kwa hivyo tupelekane poa, sawa sawa. Nenyewe walifika basi hapa kwa maombi. Maombi ilikuwa hapo pano wa India. Wakafanyiwa, wakakuja basi na vitu za maombi. Kumbe Shaida anapenda sana basi hapa zile pangili, unaona zile au basi mabango ambayo basi wamama wanafariaga, yani wasichana wanafariaga maridadi. Kwa hivyo akanunua vitambara za kwenda basi hapa maombi. Sawa sawa. Walifika basi hapa mara moja na wakatandikiwa basi vitambara, na kisha na maana basi maombi iweze kuanza rasmi. Maombi iweze kuanza rasmi. Mama anamshikia mtoto wake imani ili basi mtoto wake aweze kubonga tena. Mwanzo imekuwa basi ni tangu asaliwe hajawahi ongea. Na juu basi hapa alifahamishwa kwamba na kweti miracle inafanyika. Mama ikabidi basi atamwaminia mtoto wake ili mtoto aonekane kama basi hapa mambo yake itakuja kwenda basi hapa poa. Sawa sawa. Hakika mama akashika imani. Hatimaye baada ya kushika imani walikuja wakasimama na gari moshi. Mama akamwambia sasa hakupata kuongea, lakini akaambiwa basi Mungu atakusikia, mtoto wako atakuja kuongea hivi karibuni. Unaona? Mamake Sherehe alikuwa anaelezea, mamake ndio huyu Shaida. Alimwambia aongee. Na sasa gari limesimama wakirudi upande wa Pakistan, mwanzo anachomoka upande wa India. We msijali, ni dakika 5 peke yake, kule mbele kuna gari inazuia ili gari la moshi liendelee na safari. Kwa hivyo msitie wasiwasi, gari litaanza safari. Kwa hivyo inabidi mlalelale, mngoje paka basi hapa gari litoke njiani, kisha na maana gari letu liweze kuanza safari. Sasa kuna mzee fulani anangorota, watu walilala mwanzo kwamba mbele ya hili gari la moshi kuna gari fulani ambao iko mbele yao, wanabidi basi wangoje iweze kuchomoka. Kumbe Shaida juu ni mtoto, Huyu mzee alimsumbua sana kwa kung'orota, ikabidi akaamka usingizini, wanarudi upande wa Pakistan. Unaona? Mzee anang'orota vibaya. Sasa mtoto aliona nini bana huyu mzee? Shaida sasa. Huyu mzee amemsumbua, akamgusa mguu, mzee analala vizuri anang'orota zaidi. Mtoto akaona kweli wewe ni chizi. Wewe ni chizi. Sawa sawa. Lakini kwa ile harakati, kumbe Shaida akiwa kwa gari aliona mwana kondoo. Unaona? Aliona kondoo fulani basi hapa ameshindwa kutoka ndani ya shimo na wenzake wanaenda. Shaida akatoka ndani na ni usiku, gari linarudi upande wa Pakistan. Ilikuwa ni dakika 5 peke yake linasimama ili gari yenye ilikuwa mbele yake liweze kuondoka, safari iweze kuendelea. Shaida akatoka achukue ule kondoo, unaona? Akamtoa basi ndani ya shimo, akamweka nje seri kama hiyo. Juu ya utoto akaendea kukaa pale. Kumbe gari la moshi lilianza safari. Makosa. Maskini Shaida, na Shaida aongei. Jaribu kuambia basi hapa watu, hey, mumeniacha, lakini ana mdomo, ana sauti. Mwanzo kwamba Shaida haongei. Shalala. Jaribu kusimamisha basi hapa gari moshi. Gari moshi ndio hilo, ni kwenda linaenda. Makosa makubwa. Sasa mamaka kisafiri wamevuka mpaka sasa. Na mtazamaji, ukipewa passport ina expire. Kuna ile unapeagwa kama unaenda Tanzania, unapewa basi hapa passport ya kukuingisha na kukutoa. Ukiingia utoke ime expire. Ukirudi ndani inabidi basi uchukue ingine. Hakuna mwenye alimsikia Shaida. Maskini Shaida akabaki njiani steri kama hiyo. Na hapa sasa mahali amebaki ni India, naye ni Pakistan. Mamake na Dinga wameenda stairi kama hiyo. Oye yai. Na Shaida aongei. Yeye alikuja hapa, mamake alimleta kwa maombi ilione kama miracle itafanyika, mtoto wake aweze kuongea, lakini ameenda. Punde punde gari moshi lingine linakuja hapa likasimama. Wakati lilisimama, Shaida akaingia ndani. Mwanzo anaona linaelekea upande wa Pakistan, na yeye anataka elekea upande wa Pakistan kwao, unaona? Kwa hivyo naye alichukua basi ile dinga lile gari moshi asafiri nalo, aonekana kao basi ataenda nalo upande wa India. Kumbe mtazamaji, mama naye kuamka alikosa Shaida.
Shahida,
Shaida na lile dinga Shaida alipanda, kumbe ilikuwa inakuja iwachwe hapa, halafu ingine ichukue mzigo ikirudisha India. Unaona? Sasa mpaka ndio hiyo, hii ni mpaka wa Pakistan. Imefunguliwa. Ile Abbas hapa nchi nimeenda kwa Pakistan, lakini zile box ile inchi Abbas na lile gari likabaki, ingine ikakuja ikachukua ile box ikaamua kurudisha. Unaona? Sasa mama aliambia basi hapa dinga lisimame, lakini tayari Manseri imeshafuka. Kufuka hiyo ni kumaanisha tena kurudi upande wa India, inabidi ajaribu kutafuta passport nyingine. Makosha. Shaida amebaki upande wa India. Unaona? Shaida, simamisha dinga bana. Jaribu kusimamisha dinga mpaka ndio huyo dinga ni kuisha linaisha. Dinga ni kuisha likiingia upande wa aba basi wa Pakistan. Sasa mama ilibidi ajaribu kushika emergency. Unaona? Gari inakuwa na emergency. Akashika basi emergency kama hiyo. Maridadi. Dinga likasimama. Lakini kurudi, wanajeshi wa mpaka hawatakuruhusu uvuke tena kama hauna visa na hauna passport. Na kwa ile madakika ambayo gari limekuja kama dakika 5 mahali walimwacha Shaida. Unaona? Mama alikuja kuongea basi na wanajeshi wa mpaka. Akamwambia mtoto wangu amebaki upande wa India na tafadhali niruhusu, manake ni dakika 5 peke yake tumekuja, niende niangalie mtoto wangu. Tafadhali niruhusu niende. Lakini ule soja alimwambia, sikiza mama, kama una passport nyingine yenye uko nayo ime expire, ukuruhusu rudi India haiwezekani. Mama akamwambia ni 5 minutes yenye tumekuja. Akaambiwa basi 5 minutes kule ni India na hapa ni Pakistan. Visa uko nayo ime expire. Passport uko nayo ime expire. Akamwambia ni mtoto wangu bana.
के लिए
Nimemwacha kule njiani, tafadhali.
आप लोगों से कुछ नहीं होगा।
Fikiria, ni mtoto wangu, niachilie nini nikamtafute. Lakini ilisemekana asuiliwe mwanzo, hakuna kuruhusu kisheria, hata liwe liwalo, hakuna kuruhusiwa uweze kurudi. Sasa alikuja akamwambia basi hapa bwanake akamwambia usijali. Ndipo mzee alisema namna gani?
कोई
Maybe Mungu anaweza katuma na msamaria mwema akamwangalia Shaida.
Shahida का ख्याल।
Yes, Mungu atatuma na Shaida basi msamaria mwema.
Sawa sawa. Sasa baada ya kumaliza mchezo alikuja basi hapa kunawa. Mzee akamwambia namna gani? Manze, kulingana venye ulikuwa unacheza basi hapa mziki, manze wewe ni kama uko na kipawa.
Hero के जैसे नाचे थे।
Wewe uko na kipawa ya kucheza mziki. Jamaa akamwambia sio hivyo. Ni Mungu anatupa, ni Mungu. Kaide hapa Chirangi. Kumbe naye wakati anakunywa maji, mtoto aliangalia. Jamaa akashindwa, kwani kuna mtu nyuma yangu mtoto anaangalia ama namna gani? Juu tangu acheze hiyo mziki mtoto tu anamwangalia. Nani mtoto anaangalia? Ai. Nasikia kiu. Okay, maji. Kuja basi ukunywe. Sasa maji ilikuwa imejaa hapo, mtoto wakati alikunywa ni kama hajai kula chakula. Aliweka paka jamaa hakuamini. Unakunywa ama unamwaga? Ngoja ni confirm kwanza. Unaona? Akonfirm kama maji anakunywa akamaliza. Haya. Imeisha kweli. Ai, huyu mtoto ako na njaa. We, hebu lete huyu mtoto basi hapa mkate hapo na chai. Mtoto akasema anataka mbili. We, anaitisha mbili si moja. Ayae. Nataka mbili juu ya ubao. Akaletewa mbili. Unaona? Akaamua kujieka. Jamaa Amansi mtoto akajieka. Lakini aliulizwa, unaitwa nani? We, lete chote ambapo basi anataka. Ajulikani jina. Lakini jina yake ni Shaida. Sasa waliamua kumuuliza tu wakaandika. Kuna huyu mtoto hajasoma. Sasa kwenda kuangalia, we, jina lako nani? Jina lako. Mayoro nanu? Mimi sijui. Haya.
लेकिन
We, sasa si uandike jina yenye mtoto anaweza akasoma. Lakini mtoto akasikia venye anaongea.
भर के खा लेना।
Tafadhali mimi sikujui. Okay, kula chakula nimekulipia na nimeenda. Lakini mtoto akaona ndio msamaria mwema simuaji. Jamaa akienda, mtoto alimfuata upande wa nyuma. Tena aje jamaa arudi nyuma aone mtoto bado anamfuata. Haya. Unanifuata aje? Kanakula. Oh, si kulipa. Enda basi ulipe. Sasa akadhani ni penye kulipa ndio mtoto akamfuata. Enda ulipe. Lakini mtoto hakushika pesa. Haya, ngoja kwanza.
इस मेले में बिछड़ गई है।
Jamaa aliamua kumuuliza basi hapa jina yake.
तो बोल।
Unaitwa nani na umetoka wapi? Aongei. Sasa nifanye aje huyu mtoto? Nifanye aje juu simjui? Akamwekea basi hapa nini ka necklace fulani. Unaona? Alimwekea ka necklace. Kisha akamleta kwa tembo, akamwambia hapa sasa Mungu atakusaidia. Unaona? Bajrangi Bai atakusaidia paka wazazi wako watakuja wakupate hapa ndani. Weka hapa kwa madhehebu mpaka wakati ambapo basi hapa wazazi wako watakuja wa kuondoa raizi. Okay. Mungu tu atatumana tu wazazi wako wakuja kukutafuta. Kaa hapo uendelee kuomba. Na uweke mikono namna hii uombage. Jamaa akaamua kuenda. Na ukumbuke hivi, hiyo matunda ukule wakati utaanza kuhisi njaa, ukule hiyo matunda yenye uko nayo. Sawa? Ukule hiyo matunda. Kwa hili wazazi wako watakuja tu. Sasa amemleta kwa kanisa ili akae pale kwa tembo, eti angoje wazazi wake wakamo. Unaona? Jamaa anataka achukue basi, anataka kuelekea manyumbani. Basi ndio hiyo. Wakati aliingia kwa basi, aliona mtoto bado anamfuata. Unaona? Jamaa akasimamisha basi mbio mbio tena. Simamisha hiyo gari. Gari likasimama. Jamaa akateremka, ikabidi tena aende kwa wanapolisi. Na mtazamaji, ile siku utaokota mtoto upeleke kwa wanapolisi, si eti watakusaidia, wanakupea uende na yeye. Sasa jamaa alikuja na akachukua mtoto akaleta kwa polisi. Okay, wewe unasema ati ana wazazi eh? Ana wazazi na ananifuata. Na sasa uliogota wapi hii mtoto? Mtoto akachukua nini? Akachukua pingu. Na nimemleta hapa manake hata wazazi wake hawajulikani kina nani. Ananifuata fuata. Sasa kulingana na ile kazi tuko, hii mtoto inaonekana agobani. We, hizi ni pingu tafadhali, na wewe si polisi. Sasa hakuna kenye nitakusaidia. Kwa nini? Ile kitu nitakusaidia ni kuenda na hiyo mtoto. Alafu sasa utaenda na yeye na uniachie namba yako ya simu. Naona kama hao, hiyo ni migora. Wezi, marapist, watu ambao ni wanyang'anyi, mapickpocketa, hiyo ndio kazi yao. Niandikie hapo basi hapa contacts zako na address mahali unaishi. Wazazi wako wakipatikana, nitakupigia simu ulete mtoto. Jamaa akamwambia ninaenda mbali. Wewe andika namba zako hapo. Si wewe umeleta mtoto hapa, serikali inasaidiaga hivyo. Wewe enda na hiyo mtoto. Jamaa akaenda na mtoto. Sasa akiwa kwa gari alianza kuuliza mtoto. Wewe sijui. Okay, unajua mahali ulitoka? Hapana. Nitaanza kukuambia jina. Nianze kutaja majina ya area hii yetu. Alafu uniambie mahali umetoka. Ukisikia tu jina ya kwenyu unainua mkono juu hivi. Sawa?
Nitainua mkono. Okay, tunaanza. Mombasa bado. Nairobi bado. Kisumu bado. Kisii nayo bado. Okay, Kilgoris nayo bado. Hapo sio kwetu. Haya, akaanza kumuuliza kila mahali. We, umetoka Mitikwale? Hapana. Saratuka bado. Watu wanamuuliza kwa gari. Hayae. Umetoka wapi? Sasa jamaa anaweza kumwambia kwani umjui? Akaanza kumwambia mimi sio mtoto. Na ndio maana basi hapa nauliza. Jamaa anakuambia basi ni sawa sawa. Sasa wakiwa ndani ya gari, wajamaa walianza kuenjoy. Kumbe Salman Khan aliambia watu kwa gari namna gani? Atikati kwa maisha yake yeye ameishi kuomba Bajrangi Bai. Yaani Mungu wake anakuwa basi hapa ni Bajrangi Bai. Na kwa maisha yake hajawahi danganyana. Okay, unapenda nikupe ka story kidogo? Yes, nasikia napenda nisikie story. Jamaa akaamua kuelezea wazee story. Akaanza kuambia wakati alikuwa mdogo. Sasa mtazamaji na mimi, wacha nikurudishe nyuma, jamaa akielezea story venye alikuwa mdogo. Sasa naambia watu wote kwa gari venye alikuwa mdogo. Kuna miaka ngapi? 6. Oh. Miaka 6 hiyo story si mbaya nikikupea, haina shida. Jamaa akaanza kuelezea story, mahali amesaliwa, mahali ametoka, babake. Kumbe babake sasa jamaa anaelezea akiwa mtoto venye babake alikuwa na kabike. Kisha na maana alianzaka masomo. Lakini akiwa shuleni hakuwa anasikia chochote. Babake akimuuliza 8 plus 4 anasema 24.
22.
24, 25, 30, kwera kabisa. Unaona? Sasa alikuwa anaulizwa. Babake akaona huyu mtoto hata ingiana na masomo, akaamua kumpeleka basi hapa amfundishe namna ya kuwa basi hapa mtu wa wrestling. Lakini akijaribu kupigana ile wrestling, unaona sasa anaelezea, akijaribu kupigana basi hapa wrestling, ajaribu kurun wrestling, bado babake akaona huyu kijana hawezani. Anang'ang'ana ndio, anang'ang'ana kupigana, lakini akaona hakuna haja. Cheki venye kalikuwa kanatoshana, kanasukumwa kanaenda chini. Unaona? Sasa ni yeye anaelezea story venye alikuwa na maisha yake. Akamwambia, akadai namna gani? Wakati nilianza kuwa mtu mkubwa, babangu akanipeleka niwe basi hapa mtu wa scout. Sasa patara afanye watu wengine wa scout venye wanafanyaga, yeye unakuta kwa raini anajikuna kuna. Unaona? Yeye anajikuna kuna ndiye huyu. Ati amekuja kwa mwana scout.
Pandit
Shadala. Nugo, esa, ni hivyo, ni hivyo, hivyo ndio kunaendaga. Yaani kalikuwa ni kachokopai kabisa. Okay.
इसे
Akaanza kuelezea namna gani? Akadai kwa wakati ambao basi hapa niweza kuelekea chuo, niliweza kusoma. Lakini badala nipate namba 1, ninapata namba 1 kutoka mwisho. Ina maana mimi nakuwa rust. Mmoja ananipiga kofi. Amini usiamini, kitamba malize form 4 alikuwa ameanguka mtihani mara 10. Benye aliambia, leo umepita bado. Kula kofi. Leo umepita bado. Kula kofi. Leo umepita bado. Kofi. Leo umepita. Oi, akisijui nikufaje nini? Hiyo ni mitihani yenye ameanguka kwa form 4. Anaekelea stari kama hiyo. Dadi, nimejaribu. Sichakuacha. Jamaa akamwambia namna gani? Nikaanguka mara 10. Babangu akaona ame give up. Unaona? Babangu aliweza ku give up. Kumbe mtazamaji, kufanya mtihani ya mara ya 11 alipita. Babake anajuaga namna gani jamaa anakuaga rust. Oh, umeshikilia mwisho tena? Hapana. Babake akamwambia mimi najua umeniangusha mara mingi. Na umeanguka mtihani mara mingi. Kwa hivyo ile kitu iko, nataka nikutume kwa rafiki yangu mwenye akupande basi hapa wa Delhi. Uende uka upande wa Delhi kwa rafiki yangu. Mwanzo kwamba wewe umeanguka daddy. Hapana, mimi najua umeanguka mtihani. Wewe enda kwa rafiki yangu upande wa Delhi. Enda. Enda kabisa. Jua sitarudi tena kusomesha shule. Nenda kwa rafiki yangu. Sasa babake akaamua kumtuma aende kwa rafiki yake mwenye alikuwa upande wa Delhi, mwanzo kwamba jamaa amekuwa akianguka mtihani, siku nenda siku rudi. Lakini leo jamaa alikuwa ameshapita. Wakati babake aligundua ati jamaa amepita, alistuka. Babake alistuka vibaya tena zaidi, na unasikia amemtuma upande wa Delhi kwa rafiki yake fulani mwenye akupanda basi hapo wa Delhi.
पुराने वहां।
Yes, anza safari saa hii. Mwanzo nimechoka na wewe mtoto mpumbavu. Baba nimepita. Wakati nilimwambia amepita namna gani? Sikuamini. Babangu alistuka wakati nimwambia ati mimi nimepass. Ina maana basi nimepita mtihani. Babangu alistuka vibaya sana. Kustuka kwake kumbe mzee alikufa. Amini usiamini. Alifanya nini? Watu wakamuuliza, kumbe alikufa.
Babaka alituka mpaka akadedi. Sasa jamaa yetu akafanya basi maombolezo pale.
हम
Manake babaka amekufa. Pole sana babangu. Mwanzo kwamba basi hapa nimekuwa nikifeli mtihani, lakini mali ulinituma nielekee upande wa Delhi, mimi nitaelekea upande wa Delhi. Kwa hivyo akaamua kuelekea upande wa Delhi, akachukua basi, akaamua kuelekea upande wa Delhi. Mwanzo babaka ameiaga dunia. Kwa hivyo alielekea kumtafuta basi hapa rafiki yake. We, ticket ya basi. Jamaa akapewa change shilingi 10. Kumbe kuna mwingine naye alikuwa shilingi 10, ndio huyo. Manzi kwa jina Kareena Kapoor. Hey, nimesikia niko na kikobole yako. Mtazamaji nataka usikize. Salman Khan alipewa shilingi 10. 5 arudishie huyu manzi sababu hakukuwa na change. Sasa akijaribu kumpea 10, jamaa anakumbuka 5 yake iko pale. We, nipe change, nikupee hii 10. Leta basi nenda nayo. Hapana, 5 yangu iko hapa bado. We nipe 5 nikupee 10. Si ukae basi nayo. Keep it. Chukua hiyo change yangu. Sitaki mimi cha bure. Si ulete basi bado 10, 5 yangu iko hapa. Unaona? Sasa kwanza nikasirika akaenda. Mtazamaji hataki aende na ile 5 na hataki kupeana hiyo 5 yake ikiwa pale. Unaona? Anataka change. Kwa hivyo akaamua kumfuata Kareena Kapoor. We, ndio hii pesa yako. Tafadhali chukua, sitaki nibaki na pesa ya mtu. Chukua, niliambiwa nikupee change. Na unasikia jamaa yetu ati anapenda pachirangi atakangi uongo. Lakini ujue hivi, umechukua hiyo 10, bado dana yangu iko, lete. Tena akaenda na ile 5. Basi akaona huyu mtu ako na wazimu. Ako na ujinga na amekuja Delhi. Sasa hapa ni Delhi, mahali amekuja amtafute rafiki ya babake. Wewe tupe change. Jamaa akapewa change. Kwenda kutafuta Kareena Kapoor, Kareena Kapoor ameenda. Kareena Kapoor ameenda. Ikabidi ajaribu kumtafuta mahali ameenda. Sasa kumbe mahali alitumwa kwa rafiki yake babake anafundisha wrestling. Ile mchezo ambao jamaa alikuwa ameshindagwa akiwa mtoto. Kwa hivyo alifika mara moja. Unaona? Na wenye mahali amekuja, mwenye amekuja basi hapa hamjui. Jamaa yetu basi hapa Pawan. Cheki maneno. Sasa wakati alifika alikuta kuna mzee mwingine amemenyana rais vibaya. Cheki wazee. Wewe. We, shikae mikono, alafu panue mikono kabisa. Ushike mikono kabisa namna hiyo. Panua sasa usikike uone kama utamshinda. Panua kabisa. Sasa anafundisha na unasikia mwenye anafundisha ni kocha hapa. Na hana habari. Cheki. Okay, shika miguu. Alafu sasa shika mkono. Alafu geuke mara moja. Namna hiyo. Sasa watu wote wanamwangalia. Jamaa akageuza basi hapa ule mjinga, kisha shikilia kabisa shingo. Shikilia shingo kabisa namna hiyo. Alafu upendue mara moja namna hiyo. Sanda sana akapendua mara moja. Mwedhe akawin. Baada ya kuwin wakampigia makofi. Unaona? Mpaka mzee akashindwa ni nani huyu ambaye amekuja kuniambia okay, umewin kidogo. Kumbe Mansa alikuwa anakuja hapa kwa kina Mansa na Kapoor ndio huyu. We, ulikuja ulinifuata paka hapa? Eh? Ulinifuata paka hapa? Kwani nani huyu?
मेरे बस में था।
Yeah, nilimpatana naye kwa bus na ananifuata paka huku. Jamaa akamwambia hapana, mimi ni kweli nimekuja hapa. Sasa mabaunsa walimbeba juu juu. Unafuata binti wa mdozi. Alibeba juu. Hapana, nilitumwa na babangu nikuja kutafuta brother yake, rafiki yake. Bajrangi. Yes, mimi naitwa basi hapa namwamini Bajrangi. Jamaa akawekwa chini. Sasa kuwekwa chini, huyu ndio mzee ambaye alikuwa anakuja kumsakanya, ambaye alikuwa rafiki wa babake. Haya, wakati huo huo kumbe wakati Mansa alipata habari ya kwamba na Kuwait basi hapa Salman Khan mwenyewe basi hapa alikuwa anakuja area hizi, alifurahia tena zaidi.
पका रहा है।
साथ वाली हवेली में मोमडन है, सुबह सुबह शुरू हो जाते हैं। हमारी हवेली हरवंश त्रिवेदी हवेली में
Mzee alimkaribisha basi kwake aendelee kupolea, lakini amini usiamini, jamaa yetu kulingana venye alimuona Kareena Kapoor alianza kumnoki kiplani, lakini namna ya kumkatia ndio inakuwa noma. Unaona? Akaambia usijali, we si uko na kazi, peleka huyu shuleni umtafutie kazi. Oh, unakuanga mwanafunzi? Mimi sio mwanafunzi, teacher, mwalimu. Mimi ni mwalimu. Kwa hivyo akabamishwa nenda shuleni akakutafutia kazi basi hapa kwa shule enye Kareena Kapoor anafunza. Sasa Mwanza akampeleka basi hapa mwanzo, unasikia alikuja hapa, kwa hivyo ingebidi basi hapa atampeleka. Sasa hayo yote alikuwa anaelezea. Babara, na sasa ulipeleka wapi huo mrembo? Jamaa akamwambia sasa ni huko ndio niko naelekea. Mtazamaji anaelekea Delhi na sasa amekuja na mtoto. Sasa hii sio story. Sasa amekuja na mtoto. Na huyu mtoto usije ukasahau. Hapo basi akaanza kuelezea. Akadai namna gani? Akadai eti siku moja yule manzi alikuja kuolewa. Unaona? Alikuja kuolewa. Kwa hivyo alikuja kumwambia namna gani? Watu wa familia ambao ilikuwa inafaa basi kuja kumuoa basi manzi wetu Kareena Kapoor wako area.
लड़की वाले तो आ गए।
Yes, kijana na familia wako hapa.
अगर
Lakini alimuuliza basi hapa jamaa yetu basi hapa Pawan akamuuliza vizuri tena zaidi, ikiwa ni wewe na unataka kitu unaweza ukafanya nini? Sijui. Basi nipe hiyo mkono uone. Mimi kitu ninataka ni wewe. Lete mkono. Manza hataki aolewe na ile familia, alichukua jamaa seri kama hiyo. Na unasikia watu wamekuja kumuoa. Sasa wenye wamekuja kumuoa walistuka wakati wanaona basi hapa Mansa amekuja na mtu. Nini hiyo? Kunaendaje huku? Mzee alisimama.
बाबूजी आप हमेशा कहते कि
Akamwambia dadi, sikiza. Mimi mtu ambaye unataka basi hapa nimeweze kumuoa, mimi simpendi. Mtu ambaye nimempenda ni Pawan. Kwa hivyo tafadhali dadi, ninataka basi hapa niweze kuelewa na kitu basi hapa ninapenda. Enyewe akawa ni baba mzuri mwenye anasikiza basi shida ya mtoto wake. Yaani ng'ombe imeniondokea hivi. Okay, tafadhali kwa poleni sana kulingana venye mtoto wangu ameweza kufanya, sikuwa natarajia. Unawezaje tuaibisha namna hiyo? Ulikuwa umetuambia tunachukua msichana wako. Ana mtoto wangu aende namna hiyo. Okay, bibi yangu tuishie. Mzee akachomoka na familia yake. Lakini sasa mzee alimpea jamaa yetu, alimpea kazi, akamwambia ni sawa. Pawan, mimi nakujua. Uko na kazi? Hapana. Uko na kitu yote ambayo unafanya? Hapana. Unataka kuoa Manzi? Ndio. Okay. Mimi kama baba ya Manzi ninataka nikuambie hivi. Ninataka uweze kununua nyumba, utafute kazi yenye unafanya, utafute pesa zako ili niweze kukuruhusu uweze kumuoa Manzi. Na ninakupea miezi 6 peke yake. Usipotafuta nyumba nitapeana msichana wangu. Kwa hivyo akapeana 6 months. Jamaa yetu atafute pesa. Unaona? Hii ndio uzuri ya mzazi mwenye anasikia shida ya mtoto wake. Kwa hivyo mama alimlisha basi hapa ile matunda ambayo masemeji wanalishwa. Baba Rai, congratulations. Kumbe uko na bibi. Akambia niko naye lakini mimi ni msoto soto. Yaani sema masikini shindwe. Pesa ndio shida. Ai, kwa hivyo uko naye. Ai, akamirara msipige ndu, msipige kelele. Mtazamaji hajajua jina ya mtoto ni nani. Jina lake ni Shaida. Lakini wao hawajui jina. Sasa alitafuta tu jina akaamua kupandika jina ule mtoto. Lakini mtoto jina yake basi hapa ni Shaida. Kwa hivyo walikuja paka upande wa Delhi. Sasa ndiye hawa wakiwa na Shaida wanakuja kumaba basi patient zake na Kareena Kapoor. Kareena Kapoor mwenyewe ndio huyo. Wakati alitazama aliona basi hapa jamaa yetu Pawan amekuja na mtoto. Sasa kawaida ya wanawake wanafikiri huenda huyu jamaa alikuwa amesaa nje. Sasa ni wakati analeta mtoto. Unaona? Na kuna mashindano baina ya India na Pakistan. Mtoto Manza anazidi kuangalia. Sasa huyu mzee alikuja akashangaa, Bavarai, ulienda kuokota mtoto wapi? Ha?
मतलब
Na sasa utakae naye paka lini? Hauna kazi, hauna pa kukaa, bado unatafuta kazi uweze kununua nyumba, alafu nikupee binti yangu, na sasa umepata tayari mtoto. Unawezaje kurudisha mtoto na ulishe basi hapa bibi yako? Uko na kibarua. Jamaa akamwambia basi hapa tutakaa naye basi hapa paka wakati tupata wazazi wake. Upate wazazi wake na uwajui. Enyewe si wajui. Bas, unawezaje pata wazazi wake? Akamwambia kwa sababu ya Bajrangi Bai atanionyesha wazazi wake mahali walipo. Mungu tu atakuja kunionyesha mahali ambapo nitaweza kupata basi hapa wazazi wake basi hapa huyu mtoto.
दूसरों
Lakini baadaye akamfahamisha uko na kibarua. Lazima ung'ang'ane uone mahali utapeleka huyu mtoto.
कभी अपनी जिंदगी
Aende akae pale. Mwanzo hujui wazazi wake, haujui kabila yake ni nani. Lakini jamaa kadai yeye ni Muhindi mwanzo. Mtazamaji, kumbuka kuna Wahindi, kuna Waislamu. Na sasa hawa Wahindi hawakulagi nyama. Unaona? Wao hawatumii nyama, lakini Waislamu wanatumia nyama. Haya, sawa sawa. Maridadi. Kwa hivyo jamaa yetu aliachiwa basi hapa swali, akavamishwa basi ang'ang'ane mwanzo kwamba ni miezi 6 alikuwa amepewa amuoe Kareena Kapoor. Kumbe nako basi hapa Shaida akiwa amelala alianza kulia. Mwanzo ana imagine watoto wake wako, wazazi wake wako wapi? Mbali na hivyo, yeye mwenyewe haongei. Ambaye anaweza akasema basi hapa mimi nimetoka mahali fulani, mamangu anaitwa mtu fulani, babangu anaitwa fulani. Mwanzo sasa sina mdomo ambao ninaweza nikaongea. Siku ambayo ilifuata wajamaa wali basi jamaa yetu walikuja taoni wakiwa na Kareena Kapoor, wakakuja kununua basi hapa tunguo na vitu vinginezo. Sasa Manza alimuuliza utakaa na huyu mtoto mpaka lini? Akamwambia nitakaa na yeye until tuweze kuoana. Mpaka ile siku tutakuja kuoana tutakaa na yeye. Wewe unaitwa nani? Umetoka wapi? Sijui.
Okay, haujui bado umetoka bado. Sasa kijana kanamuuliza,
नहीं तू सारे।
unajua Kisii bado? Kwa hivyo uko hujui bado? Oi. Yaani mtoto mwanzo kwao ni Pakistan au anataja tu majina ya India na yeye ametoka Pakistan. Okay, kukula anakula poa.
अगर हो बोली हमें बता दी हो
Lakini haongei. Jamaa yetu naye akamwambia basi hapa Kareena Kapoor atakaa tu na yule mtoto mpaka wakati watakuja kuoana. Mwanzo yeye anaamini siku moja kwamba na kwa eti wasasi wa huyo mtoto watawahi patikana siku moja. Ala, sawa sawa. Sasa mtu yeye akazidi basi kukaa na wao, lakini yeye alikuwa amezoea kula nyama kwao. Kwa hivyo siku moja alikuja akanawa mikono hapa. Wakati ananawa mikono akasikia harufu ya nyake kwa jirani. Kuangalia, basi Fatuma wewe ndio umepiga nyake huko. Katoto kalienda mbio mbio kakaamua kusosi ile nyake. Na unasikia mahali anaishi wao ni wale mavegetarian ambao hawakulagi nyake. Makusha.
नहीं भैया जी घर में नहीं,
Yes, hatumuoni mtu mahali ameenda.
अभी तो हम साथ ही खाना खा रहे,
Tumemtafuta tujui mahali alienda.
समझ में नहीं आ रहा।
Sasa ilibidi watafute mahali mtoto ameenda. Ule mtoto haongeagi, hajui mahali yako. Lakini hajatoka huku ndani. Kijana anadai hajatoka ndani mwasi kwamba alikuwa anachunga, hakuona akitoka ndani. Sasa ikabidi wapige basi maraundi, watafute mahali ambapo basi hapa ameenda.
Munni,
Kumbe kufika hapa, wacha jamaa kuja Manzi angalie, aone Manzi anakula nyake. Alimuita Pawan. Pawan, kuja uone kenye kiko hapa. Nini hiyo? Angalia pale. Ha! Anaingisha kuku kuingisha kwa Waislamu. Haleluya. Hapa kuna Waislamu. Anaingisha nyake kuingisha. Na wao hawakulagi nyama kulingana na dini yao. Wao hawakuli nyama. Makocha. Sasa jamaa alikasirika, akaenda mbio amtoe ndani. Kuja hapa. Mtoto ananena namna gani? Hiyo nyake yenyewe pigwa siachi. Lazima nirudie bado. Shalala, kuja hapa tuende. Anatoa nje kanarudi ndani. Hiyo siachi nimekuambia. Nini ba? Sasa alikabeba juu juu. Ikabidi afunge mlango. Hakuna kurudi huko. Wewe. Wacha nikule nyake wani ache. Hakuna kwenda huko mlango. Ikafungwa bio bio. Unaona? Katoni katoto. Ikabidi basi hapa akaesa basi hapa ni kurudi. Okay, hapa kuna kuku, kuna kukuchoma, kukuchemusha, kukutumbukisa. Sasa hii ni hoteli wamekuja kila kitu ni chicken chicken.
Chicken Achari, chicken Chaudhary, chicken.
Yes, chicken mkate, chicken yani kila kitu huku ni chicken.
का best item है उस बच्चे को दे।
We, kama hapa kila kitu ni chicken na sisi hatukulagi nyake, hatuna haja na nyake. Lakini Salman Khan akaangalia akaona mtoto anaumia mwanzo kwamba yeye anapenda basi kukula nyake. Watafanya namna gani? Unaona? Watafanya namna gani?
भी खाते हैं, गोरे भी होते हैं।
Kwa hivyo ilibidi basi hapa watafute namna ili mtoto aweze kula. Kanatondoko na machozi. Mbona huyu mtoto analia? Kijana aliuliza kwa nini mtoto basi hapa analia? Kumbe ameona basi hapa mtoto fulani akilishwa na mtoto wake. Hapo basi akilishwa basi hapa na mamake. Unaona? Mtoto akaanza kulia. Shaida akaanza kulia. Shaida analia kwa sababu ameona basi hapa kuna upendo wa mtoto kwa mamake na pia kuna mama upendo kwa mtoto wake. Ai, naye amekaa basi staili kama hiyo. Sasa alikuja akaamua kupembelezwa na nani basi asifikirie mamake. Yenyewe mtoto alifurahia na wakambaye chakula. Baada ya kurudi waliendelea basi na safari. Kumbe hapa kuna zile pango ambao basi zinauzwa. Mtoto wakati aliziona akaiba. We, pango za kwangu. Ati pango za kwako. Si ndio mtoto ameiba? Haya. Umeiba? Ndio hizi. Mtoto hajui kama kutoa ni kuiba, juu hujalipa. Okay, pole sana, tuna pesa kwa sasa sitaweza kununua. Haya, jamaa kama basi hapa ni kuchomoka mwanzo kwamba mtoto ni mtoto. Kwa hivyo alikuja tena kwake basi hapa ule bai, unaona basi hapa anapenda Bajrangi bai. Anamwambia mtoto namna gani? Nataka ushikanishe mikono uweze kuomba mwanzo Bajrangi bai atakusaidia. Na mtoto ni Muislamu. Hiyo ndio shida. Sasa yeye hajazoea kuwa basi hapa kuabudu kisi hapa basi.
गए थे मुन्नी की वजह से।
Venye basi hapa jamaa yetu anaabudu. Kumbe kando aliona msikiti. Unaona? Wewe angalia concentrate. Bajrangi, ona huyu mtoto amepotea kwao. Tafadhali muonyeshe njia. Onyesha mamake mahali alipo. Onyesha wazazi wake mahali walipo wakuje kumuona. Lakini mtoto anaangalia msikiti. Jamaa kata naombaomba ati Mungu saidia, saidia, saidia. Gai, kameenda wapi?
Munni,
Muni, wanamuita Muni, hiyo ndio jina wamempea.
Munni, अरे मुन्नी, मुन्नी, अरे
Muni. Lakini jina yake ni Shaida, wanamuita Muni. Kaliingia ndani staili kama hiyo.
Kwa msikiti. Na jamaa naye, we tafadhali, ajui Mungu wangu, ajui huko ni msikiti na sisi hatukuagi wa taibu ya msikiti. Tafadhali msamehe. Samea Muni. Kufika hapa akakumbuka Waislamu hawaingiagi na kiatu, inabidi ufue viatu uingie ndani. We namna gani? Na yeye sio basi hapa Muislamu. Unaona? Hey, sasa imebidi waingie basi hapa kwa basi kwa nini? Kwa msikiti.
Munni,
Muni. Muni uko wapi?
Munni,
Jaribu kumuita Muni. Sasa aliyastaajabu ya Musa wakati alifika hapa, alikuta mtoto akiswali. Unaona? Mwanzo hii ndio dini amelelewa nayo na hiyo ndiyo anajua. Alijifunga kitambara kisha na maana akaamua kuswali. Hapo ndio basi hapa jamaa yetu alistuka. Hey, Muni. Sisi hatufanyagi hivyo, kwani unasoma nini? Sasa hiyo ni mikono. Mwanzo hivyo ndio basi hapa Waislamu wanafanya basi hapa maombi yao. Naye basi hapa jamaa anajua vibaya. Hey, ni nini baya? Kwani uoni? Jamaa amestuka. Ikabidi achomoke pale wenye kuchomoka alipatana Kareena Kapoor. Ako wapi Muni?
Munni वो
Muni ndio yako nani msikiti? Akaambiwa anafanya nini kwa msikiti? Akamwambia kumbe ni Muislamu.
Munni वो मोहम्मडन है।
Yeye ni Muislamu.
को देखा कैसे चिकन खा रही थी वो।
Ndio maana alikuwa anakula nyama, kumbe yeye ni Muislamu. Nimeona amejifunga kitambaa na anaswali kule ndani. Hebu tuende nikaone. Kuja tuone mahali anaswali. Ah, unanidanganya. Sina kudanganya, ni ukweli nimeona. Kuja tu uone Kenya anafanya. Sasa ikabidi banzi wetu aingie ndani aone kama ni kweli venye Saramangana anamwambia Timanzi alienda kusali, kale katoto kalienda kusali makusha.
ये सब लोग बकवास है। सब
Sasa alifahamishwa na ujue babangu akijua ati ni Muislamu, huyo mtoto hatakaa kwa nyumba yetu. Hiyo ndio shida. Mwanzo babangu hatakagi Waislamu. Oh yeyai. Sasa waliingia ndani. Akuja kuonyesha basi hapa Kareena Kapoor mtoto mwenyewe ni Muislamu na amekuja kuswali msikitini. Unaona? Sawa sawa. Kufika kuangalia yuko we ako wapi? Si ndio huyo? Huh? Kwani kameenda wapi tena? Ayupo. Ashaondoka. Makosha. Kutoka nje walimpata basi hapa Muni upande wa nje. Ana Muni.
Munni,
Muni uko wapi? Shaida kalidunda. Jina lake ni Shaida. Wakati alifika, Muni. Si ulikuwa unasema hakuna mazi, yeye akafurahia. Mwanzo hata yeye basi amempenda basi hapa ule Muni. Amempenda tena zaidi basi Muni. Sasa alimkumbatia basi kama hiyo mwanzo, amuonyeshe upendo. Hautachukia ati kwa sababu mtu ni wa dini fulani. Hautachukia ati mtu ni Mkatoliki, mtu basi hapa ni wa dini gani? Hapana. Kanisa ni kanisa. Unaona? Kanisa ni kanisa. Sawa sawa. Juu eti kwamba ameenda basi msikitini, aingebidi basi jamaa yetu eti amchukie, rahasha. No, yeye aliona ni sawa sawa tu. Lakini sasa amejua mtoto ni Muislamu na kumaanisha ni Muislamu, yeye ni Mpakistan. Unaona? Hivyo ndivyo jamaa aliweza kuundua. Sasa tena leo kuna cricket nyumbani wanajionea TV. India imefunga moja, au akisherekea yeye, we si usherekee India imeshinda. Kwenda. Unaona? Aongeagi juu India imeshinda, yeye ni Mpakistan. Kwa hivyo hakufurahia. We, sasa dadi akigundua ati huyu mtoto ni Muislamu itakuwaje? Baba akijua ni Mpakistan itakuwa noma huku. Maza anamwambia basi hapa Pawan. Anamwambia Pawan, basi venye kunaenda. Sasa wakati India ilifungwa, mtoto alisherekea. Nataka uone. Hey, mtoto unaona anafurahia.
Mahabharat पढ़ी है।
Papa akijua itaharibika, kutaharibika huku. Na kuambia ako katoto ataka kanyaga, hata kanyaga huku. Itakuwa ni noma tena zaidi. Lakini akashindwa itakuwaje? Akamwambia basi hapa ina shida, tutazidi kumpenda basi hapa Muni. Tukae na Muni mwanzo, hakuna mali Muni ataenda. Haya, tena Pakistan ikashinda India. Unaona? Sasa wakati walishinda India, mtoto akapiga makofi zaidi hao akilia. Anapiga unasherehekea na tumeshindwa. Kwenda. Mimi nasherehekea kwetu. Ndogo. Amuoni tumeshindwa, mnapiga makelele huko. Ile mchezo wa cricket. Hawana habari mtoto ni Pakistan. Shalala. Sawa sawa. Oi! Mtoto akashangilia tena. Wacha mzee ashindwe. Mbona wewe unapiga makofi? We, makofi, makofi. Sasa wacha hivyo. Akatoka mbele akarukaruka.
Toka mbele akarukaruka, oi, baba yake atajua huyu ni Mpakistan. Na akashuka kisha akaelekea kwa TV akamwambia, nimeshida, tumeshida, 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 wadewa, wadewa. Ni unaruka nini na tumechapua? Eh? Kisha akaelekea kapusi basi hapa bendera ya kwao. Sasa hawa wakajua ni Mpakistan. Ngoja, anapusu paka screen. We, ni nini baya?
Pakistan.
Pakistan? Ndio, kwetu Pakistan. Woi. Wewe ni Mpakistan. Nimeisha sasa, hapa ninafukuzwa. Mzee alikuja. Akauliza Pawani vizuri zaidi. He, sasa unajua unafukuzwa huku. Akamwambia unajua Mapakistani waliangamishaka wa India kule kwao. Mimi sipendi Muhindi hata Abbas Mpakistani hata kidogo. Lakini Masa akamwambia hapana, huyu ni mtoto. Lakini akamwambia sitaki Mpakistani kwangu. Ile kitu iko, mrudishe mali mlitoi Mpakistan. Jamaa akamwambia hata hatujui wazazi wake tutampeleka wapi. Ikasemekana apelekwe kwa embassy haraka iwezekanavyo, lakini kukaa kwa ile nyumba haiwezekani hata kidogo. Mzee alikataa kabisa. Makosha. Sasa unaona kusherekea kwako? Unaona kusherekea kwako venye kunaleta maneno. Lakini Saramangana aliona haina haja, mtoto mdogo, itabidi basi hapa atafute namna aelekee paka upande wa embassy. Unaona embassy nako maandamano ndio hii iko kwa embassy. Ala wa kuna maandamano, haki yetu wapigwe mawe. Unaona sasa wanapinga tena zaidi, kuna mtu anampinga asifanye kazi kwa ili embassy. Unaona jamaa yetu naye alikuja basi akaingia ndani. Mwanzo anataka kuja basi hapa kuthibitisha basi ya kwamba na kwaiti huyu mtoto ni Mpakistanis.
Visa application, passport.
Yes, nipe passport. Nataka kwenda, akaambiwa hapana, sina passport.
ये
Na ya mtoto akaambiwa ni Mpakistan.
लो बेटा, क्या नाम आपका?
Unataka uelekee Pakistan?
ये बोल नहीं सकती, गूंगी।
Yes, ajui hata alijipata hapo upande wa India. Alafu ulijuaje ni Pakistan namna gani? Nipe passport yake. Akamwambia sina passport. Mimi nilimuokota kama Msamaria mwema na mimi nataka basi hapa nimsaidie. Pea yeye passport arudi upande wa Pakistan kwao.
कैसे जानते हैं आप इसे?
Lakini jamaa alisema haiwezekani. Unaamini aje ni Pakistan na yeye mwenyewe aongei?
चलिए हटिए, आप बिना पासपोर्ट के कुछ नहीं हो सकता।
Hakuna passport hapa, kwendeni kabisa. Hatuna passport, saidia mtoto.
अब है क्या?
Hebu toka hapa uende. Jamani mwambie siendi. Kama utanipea passport siendi. Eh? Unasikia watu wanataka kuvunja gate waingie hapa ndani. Jamaa akamwambia acha hivyo. Ukinifukuza nitaita watu wote wavunje hii gate.
कितने बार फिर
Hebu toka nisite security.
Embassy के लिए काम कर रहा हूँ। Security, इनको बाहर हटाओ।
Security. Security kuja. Sasa security walikuja wakatoa jamaa mbio mbio pande wa nje. Unaleta kinyoliro. Unaleta kinyoliro. Wakati huo huo, kumbe nako mtazamaji wa Hindi na wao walikuingilia kwa ile basi hapa embassy. Kuna commissioner fulani ambaye hafai kufanya kazi rahisi. Ana walianza kuleta furugu, wakaingia ndani kwa ile basi hapa India embassy ya Pakistan. Wow, ambayo iko hapo upande wa India. Wakafunga milango. Mwenye alikuwa anapenda basi hapa passport ya kuelekea upande wa Pakistan, yeye akaamua kuepa. Ai, mwanzo watu wameleta furugu. Kuna mtu hawataki afanye kazi kwa ile embassy ya Pakistan huku upande wa India shisha. Wow, tepesa rungu. Sasa jamaa anajaribu kuzuia mtoto, askari wanaona kama anapanda ukuta akienda juu. Kwa hivyo wanampea marungu sawa sawa. Makosa. Shalala. Tena mali angepata usaidizi kupata basi hapa passport ya kumpeleka basi hapa Mansi paka kwao ama ule mtoto paka kwao, Mansi tena ikashindika. Maji baridi.
Commissioner Abdul Bashir ने है कि वो अपनी सिक्योरिटी को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान हाई कमीशन की सारी
Hii maji inakuwa ni barafu. Ukimwagiwa unasikia High Commission ndio Abbas wa Pakistan ndio hitajiki kufanya basi kazi kwa ile embassy.
Commission.
Sasa jamaa yetu amekosa namna. Mzee akamwambia sasa kama embassy imeharibika, kuna njia moja tu unaweza ukamsaidia. Lakini na unasikia basi hapa passport ya kuelekea Pakistan imefungwa kwa mwezi moja. Hakuna mtu anatoka Pakistan akiingia India. Hakuna India anaelekea upande wa Pakistan. Lakini kuna sehemu moja tu wanaweza wakapata basi njia ya kufika upande wa Pakistan. Jamaa alikuja akaingia basi. Elias nyewe ni zoezi.
But कभी बनाए नहीं आज तक।
Yes, unataka namna gani? Nataka passport. Akaambiwa mwenyewe anakujaga hapa anatafuta passport ya kwenda Amerika.
Japan का भी।
Wewe unawezaje uliza passport ya kuelekea Pakistan? Akaambia sio mimi, ni huyu mtoto anataka kurudi kwao aende kuona wazazi wake. Tafadhali nataka passport. Jamaa akaambiwa hakuna njia. Sisi hatupeani passport ya Pakistan, tunapeanaga tu ya Amerika peke yake. Ukitaka kuelekea China, Uelekee America, Germany, England, hapo unaweza pata. Hey, lakini kuna njia moja. Kuna watu ambao ni maagent wanaweza wakamfikisha kwenye mpaka. Jamaa akamwambia ni sawa, kwa hivyo unataka nini? Akamwambia nataka basi hapa 150,000.
मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ,
150,000 za nini tena? Akamwambia huyu mtoto ni mdogo babarai, saidia tu yeye afike Pakistan aende akaone wazazi wake.
लेकिन
Jamaa akamwambia hakuna mkono tupu au rambiki. Wewe lete basi hapa 150,000, mimi nitakusaidia ili basi aweze kufika. Sasa jamaa alikuja kuhesabu pesa yako nao. 4 4 5 5, sasa hivi anahesabigi. 4 hapa, 5 pale. Kumbuka hesabu ilikuwa inamsumbua akiwa hata kwa shule. Lakini kumbe manzo wetu wakati alipata jamaa akiwa na shida, alienda akakuja na zile pesa zote. Akaleta.
Bank से निकाल।
Umetoa wapi? Nimetoa kwa bank. Unachukua pesa yenye tulikuwa tumeweka kwa banki tununue nyumba ili nikuoe. Tena ndio unaleta hapa. Lakini Masa akamwambia mimi naweza nikangoja unioe, lakini mtoto haizi akangoja mwanzo kwamba anataka watoto, anataka wazazi wake. Kwa hivyo chukua hizo pesa, peleka basi kwa hiyo agent mwenye ulimpata aweza kusaidia basi hapa mtoto aelekee upande wa Pakistan. Mwanzo mimi nitasubiri mpaka uweze kuja kunioa. Lakini kufanyia mtoto haki ni kitu cha maana. Tumia hizo pesa 150,000 uende basi hapa ize basi mtoto apeleke mpaka upande wa Pakistan. Mwanzo kuwa na roho mzuri ni kitu cha maana, kuwa na hutu ni kitu cha maana. Kwa hivyo zile pesa wangenunua nyumba, wakakuja akaleta akapea ule msenzi. Lakini mtoto anamwambia usikubali, siendi. Ai, wewe usijali, niko na maagent wangu atampeleka paka Pakistan. Wewe lete pesa uone. Akamwambia basi hapa ndio hii address yangu. Namba yangu ya simu ndizo hizo. Ukitaka basi kunipigia mawasiliano ndizo hizo. Kwa hivyo mimi nakuachia mtoto uhakikishe basi amefika Pakistan. Lakini kale ka mtoto kanasema hapana. We. Bado. Siendi na huyu.
लेके जाने पाक
Enda na yeye tafadhali uende Pakistan. Hapana.
के पास ले जाने मुन्नी।
Akaambia Moni utafika kwa babako.
नहीं है तू यहाँ पर वहां नहीं जा सकते।
Ni nini mbaya? Mimi nimechoka kukaa na wewe.
तू हमें मिली
Nimeng'ang'ana niwezavyo ili ufike kwenyu.
इतनी मुश्किल से तुझे अपने घर जा।
Tafadhali. Mimi siendi. Hapa ni kwa Provel. Hey, sasa uko na 200 hapo? Hoi, kuna biashara ingine. Customer. Ingia ndani. Ayai. Sasa. Poa, nimekuja kutafuta basi hapa mtoto mdogo mwenye amekuja hapo. Umemwona? Mtoto mdogo ni mimi. Mimi ni freshi. Kwenda! Ati freshi. Wewe ni freshi wapi? Jamaa alikataa kuingia. Ai, we, unatuharibia starehe ya nini? Jamaa ameweza kuvuruga basi hapa ile Provel. Anasakanya mtoto mahali alipo. Enda. Oi, watu wakashindwa nani amekuja kuleta vurugu mahali starehe zilipo. Oi, oi, shalala. Ingia upande ndani, sakanya sakanya. Mahali hapo basi hapa mania kwa wapi? Kufika mtoto ameshauzwa na jamaa anahesabiwa pesa. Wa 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 wa. Uliniitisha 150,000 rupees na nikakupa. Au kamu unakuja kumuuza mtoto. Na pesa ndizo hizo. Imagine mwanaume mzima, mwanaume una akili zako tano, manze mtu umemea ndevu, unauza mtoto na unauza mtoto kwa Provel makusha. Mtoto alikimbia basi akaenda kumshika basi hapa Salman Khan mpaka jamaa alitondokwa na machozi. Kwani watu wengine wana unyama aina gani? Mtoto ni miaka 6 peke yake. Unakuja kumkinda kwani mtoto ni kuku? Mtoto ni nguo? Jamaa alijam. Mama akasema namna gani? Hata alikuwa ameshanunua mtoto, kwa hivyo apewe mtoto bio bio. Yeye alikuwa ameshanunua mtoto. Mtoto shikilia hii, nimekuletea kasawadi yenye ulikuwa unatakaga. Mtoto nimeshanunua, niletewe. Mwenye alikuja kuleta mtoto achai gongo venye aligongwa this time round. Ati mtoto mumeuziwa, kwa nini nguo? Mnauziwa mtoto kwani huu ni nguo? Ngoja kwanza. Bavarai, lazima mkuwe na adabu. Toka na nje. Ujalitolewa nje na hapa ni kwa Provel. Changanyika na marangi. Hapana chiza. Sasa mtapenda. Mnakuja kutumana. Mamani alistuka akatoa macho yote nje. Unaona? Mwenye alikuja kuuza mtoto akaona lazima ang'ang'ane hii kibarua. Kwanza apeane pesa, mtoto arudishe. Chukua pesa yako kwanza nilete mtoto. Ati ulete mtoto nani? Kwa meza. Wa kwanza kaanguka na ule madhi. Kuka na mnunuzi.
Wa kuka na mnuzi. Rrrr, ma security unakaa ndani ya profile. Kunjwa kunjwa. Wa damachungu. Rrrr. Santa sana. Mutaacha hii tabia. Mutaacha hii tabia. Nilikulipa mshahara ama sikulipa baba? Bwana, sorry. Ne, sorry, sorry, sorry. Mtoto ndio huyo. Ndio huyo. Kuja hapa. Nini bana eh? Jamaa alitolewa nje. Akahang juu ya waya za stima. Oh, watu. Watu. Na jamaa akachomoka na mtoi ndani ya ile provel. Cheki. Wakati watu tu walitazama tu jamaa amepiga wengine kwa sababu ya mtoto, amna mwingine angeuliza swali. Enyewe mtoto ni mchanga zaidi. Kuingia kwa biashara kama zile, manze mtoto ni mchanga sana, tena sana. Ai, kwa hivyo jamaa alichomoka na mtoi style kama hiyo. Watu wakamwambia njia ni ya kwako, hata ungetupea kazi ya kunyorosha hawa watu kiazi, tungewanyorosha kiazi. Ana maridadi, mtu alete no maone. Sasa jamaa ako juu, mtoi tu ni kumwangalia na mwambia hiyo ndio zawadi ulikuwa unataka, kaa hapo juu, utatoka hiyo siku ingine. Jamaa anapiga tururu, mtoto ni kufurahia anafurahia. Huyu ndio ninaamini. Nikiwa na yeye bado ni mzazi huyu. Mtu alete tu noma atapenda. Sawa sawa. Sasa wakati arudisha mtoi, alikuja kamwelezea Kareena Kapoor manze kumeumana. Itabidi mimi mwenyewe nimpeleke mtoi mpaka Pakistan. Kareena Kapoor akamuuliza, kwani wewe ni wazimu? Passport zilifungwa kwa mwezi mmoja mzima. Hauna visa ya kufika upande basi hapa wa Pakistan. Utafikaje mpaka? Lakini jamaa akamwambia mimi nitang'ang'ana niwezavyo mpaka nifuke mpaka wa Pakistan na India ili nirudishe mtoto kwao. Mwanzo hakuna lingine sasa. Mtoto ananihitaji. Na kwa mikononi mwangu mimi nitampeleka. Na Mungu wangu Bajrangi Bhai atanisaidia paka nifike upande wa Pakistan. Mimi namwamini Mungu wangu, sio muongo.
और जिसके दिल में राम बस।
Lazima niweze kusafiri. Hata kama nitapita upande wa embassy, nipite embassy nisipite, sitataka kujua. Lakini nafika upande wa Pakistan, upende usipende. Ala, maridadi. Kwa hivyo alikuja akamwambia basi hapa, akaamua kuomba kwanza Bajrangi Bhai, Mungu wangu nisaidie. Mimi nifikishe mtoto Pakistan akapatane na wasasi wake. Kwa hivyo alibeba mtoto mgongoni na akaamua kuanza safari mwanaume moja kwa moja aeleke paka upande wa Pakistan. Ala, Kareena Kapoor hakuamini. Unasikia jamaa hana visa, ana passport, lakini yeye anaamini kwa Mungu wake atafika Pakistan. Amini usiamini, na akaanza safari. Hapa mpakani wa India na Pakistan kuna sehemu moja ambayo basi hapa ni changwa sana, yani desert. Unaona? Jamaa alichukua basi na kuna watu ambao basi wanafukaga basi na ngamia. Kwa hivyo basi ilifika katikati na kisha na maana ikakuja ikamwacha jamaa yetu Salman Khan. Na kisha amemwacha na mtoi pale. Jamaa akaanza kuchapa kaleza. Imagine unachapa kaleza mahali ambao haujui mahali unaenda, lakini tu una guess. Mradi uingie upande wa Pakistan utakuja kujua mahali mtoto alitoka. Yeye hana habari ni wapi, lakini anajua akiingia Pakistan huyu mtoto atapata wasasi wake. Kwa hivyo safari ndio hiyo. Kumbe kule nako kuna wajamaa ambao wanafikishaga watu kwenye mpaka. Walikuingilia, hey, unaitwa nani?
कौन है?
Unaenda wapi? Pakistan.
हमारा एरिया है।
Na hapa ni wapi huko? Unajua hapa ni kwangu. Kwani kama ni kwako nilikwambia ni kwangu.
है
Jamaa akamwambia basi hapa unafuka Pakistan kufanya nini? Unajua kuna mpaka. Na kufuka kwenye boda huwa ni noma, manake kuna masecurity na hapo wameshingira na waya. Jamaa akaenda, ngoja usiende hivyo kama hatujamalizana.
40
Kama unataka uvuke Pakistan, pengine unilipe 25,000 rupees na mimi nitakusaidia. Unaona hii kichwa hii ni ya basi hapa ni ya president wa huku.
Pakistani रुपया है।
Yes, hii inaitwa Pakistan rupia.
नहीं चल
Lakini mimi nataka, sitaki unipe basi hapa ya India.
सुन,
Ngoja. Kuvuka kwa hiyo waya, ukishika tu waya, jua iko na stima. Kwa hivyo unaweza ukachomwa vibaya tena zaidi ukishika hiyo waya.
मार देंगे।
Yeah. Kwa hivyo kama unataka usaidizi, ni mimi tu niko na usaidizi, naweza nikakupa uvuke kwa boda.
इतना आसान।
Ngoja. Itakugharimu shilingi 50,000.
Sasa jamaa akamuuliza, si uliniambia basi hapa 25. Mbona unaniambia basi hapa ati tena unikupee 50? Si ulisema 25? Hapana, 50 na huyo mtoto. Mko wawili, 25 each. Kwa hivyo kama unahitaji usaidizi wangu nitakusaidia. Jamaa akamuuliza utanipitisha wapi? Akamwambia kuna tunnel. Kumbe mtazamaji, kuna tunnel. Tunnel ambao hawa watu wanajuaga ni shortcut, unafuka unapita chini ya fence. Unafuka unaingia Pakistan, lakini pale Pakistan kando kuna kuwaga na wale masecurity wanaekaga ulinzi. Sasa waya ndio hii. Jamaa walikaribia karibia. Kwa hivyo imekuwa ni mazoea yao wasenzi, wanafikisha watu na wao wanafuka. Unaona? Hiyo imekuwa basi ni mazoea yao. Sasa ndio hiyo waya Pakistan ni kule ng'ambo. Jamaa akaambiwa tunapita ndani ya tunnel. Tunnel ndio huko ambao wamewekaga basi hapa siri yao. Mtu akikuja mgeni wanampitisha tu kiplani mwanzo kwamba hauna passport, hauna visa, unaweza ukapita basi. Na ukumbuke ukipatikana Pakistan umeingia kule bila irigari, wewe inaaminika basi wewe ni spy. Na ukijulikana wewe ni spy wa India, hapo inakuwa basi ni noma. Makosha. Sasa jamaa yetu alichomoka, cheki mara alichomokea. Sasa wako ndani ya Pakistan, mara wametokea ni Pakistan ndani. Wakipita kwa ile tunnel. Lakini wakati alifika hapa jamani kataka sema aendi. Mlisema kuna masoja wanakuwaga hapa kwa mpaka ndio. Kama wako mimi na wangoja niwaambie nimefika kwao. Wanipee ruhusa niingie huko. Akaambia utauawa.
हम पाकिस्तानी फौजियों से परमिशन लेके पाकिस्तान में जाए,
Yes, mimi nataka basi hapa wanajeshi wanipee hapa basi permission ya kuingia ndani. Akaambia acha ujinga.
चोरी छुपे कुछ काम नहीं कर।
Mimi sio chori, chori ni kumaanisha ati ni mwizi. Kwa hivyo mimi sitaenda. Sawa. Jamaa akaambiwa shauri yako. Wewe si twende. Twende. Lakini mtoto anamwambia twende manzi, unasikia ni kubaya. Akamwambia mimi sikuagi mtu wa uongo. Lazima ningoje niambie wanajeshi mimi nimefuka mpaka na nimeingia Pakistan mwanzo kwamba yeye anaamini kuwa awisa kamtanganya basi hapa Bajrangi Bai. Ina maana basi Mungu wake. Kwa hivyo aliambia mtoi tungoje hapa paka masakitu atupate. Wewe ni wazimu. Mtoto anamwambia una akili. Tumia akili hapa ndio uweze kupita. Unangoja wanajeshi watakufanyia maneno manzi. Sasa wanajeshi wenyewe wanafanyaga basi maraundi ndiye hawa. Jamaa alianza kuambia pole sana. We, hapana waomba, unachukua mikono hivyo, jifanye wewe ni Muislamu. Walikoki mabunduki. Makosa.
जी।
Mimi nimetoka India. Huyu nampeleka kwa wazazi wao. Sasa aliulizwa swali. Na mimi nilikuwa nataka mnipe permission ya kuingia ndani. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sasa mtoto anaitikia. Weka kwanza bunduki chini tuoji mtu. Okay. Na ulikuja mpaka hapa wapi? Akamwambia kuna mtu amenipitisha hapa.
छुपे नहीं करते,
Na siku nataka nipite basi bila permission yenu. Mimi ningependa niwaambie. Akaambia unajua kuingia Pakistan bila passport bila visa ni vibaya? Akadai ndio. Lakini mimi nimeleta mtoto nimpeleke kwa mamake. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
निकाल दिया।
Ama wewe ni spy?
वो बुअली हम यहाँ पे ले आए। बुअली
Akamwambia ni Buli ndiye amenileta hapa, Buli Ali.
तरफ का जुगाड़ है उसका।
Yeye ndiye amenifikisha hapa. Mlipita wapi? Akamwambia ni kwa tunnel. Ati tunnel, tunnel gani ambayo mnafikaga nayo? Akaambia iko hapa. Wapi? Si ndio hiyo iko hapo mahali umekanyaga? Kai hapa. Ndio mnafikiaga. Enyewe kuchimbua wakapata kweli hapa ndio hao watu wanapitaga. He, abande kweli iko. Bas. We ngoja, huyu mtu ni spy. Ah, sio spy, mtoto anakataa sio spy. Ngoja kwanza tuelezee mengi. Na sasa hii tunnel ziko ngapi? Ndio mnafikiriaga mnakuja upande wa Pakistan. Akaambia sasa utaingia kwa hii tunnel urudi India tena. Wakamrudisha hapo kwa hiyo shimo, jamaa arudi upande wa India. Unaona? Tena arudi. Lakini amini usiamini, jamaa ndio amerudi tena kule. We, turudi tuende. Sasa hapo wako India, wakiwa pandeni Pakistan. Unaona? Tunnel ikafungwa. Kufungwa tena, jamaa alipita kwa tunnel nyingine, akaingia ndani tena akangoja wale wanajeshi. Uamini mtu ni wazimu. Tena wakipiga maraundi walimpata mbele, ndio huyu. Tena amewangoja. Ndogo walianza kumpepeta. Wanamwambia wewe ni spy. Wewe ni spy, tulikwambia uende. Lakini anawaambia mimi sitafuka nielekee Pakistan kama mchanipea permission ya kuingia Pakistan. Maskini jamaa alipepetwa vibaya tena zaidi. Mtoto alianza kulia, lakini anaambia mtoto usilie, hata sio uchungu akinichapa. Hata sisikii chochote, wananiguza.
ये तो ऐसे ही है, कुछ नहीं हो रहा।
Sio uchungu. Tunasema sio uchungu. Ati sio uchungu. Jamaa hataki mtoto alie. Anamwambia tafadhali, mimi sio mwizi, ninamwamini. Ngoja, stop.
Pana piga mtu. We sikiza.
यहाँ
Ninataka nikupe dakika 10. Akamwambia hapana, mimi ninataka nipeleke mtoto kwa wazazi wake tafadhali. Mimi sio spy. Mimi sio spy venye mnafikiria. Na mimi namwamini basi hapa Bajrangi Bhai. Mimi sikuwagi muongo na mimi sikuwagi mkora wala mwizi wala mtu wa kutaka vitu za watu wala muuaji. Lakini mimi nataka ukweli. Ukana hata uwa mtu ngoja. Hapana uwa eh. Huyu mtu inaonekana ni spy. Fanya hivi. Nataka nikupe dakika 10. Either uelekee Pakistan ama urudi upande wa India. Nikikupata tena hapa, shua nitakupiga risasi.
जैसे मुन्नी
Jamani, mwambia sitaenda kama hujanipea permission. Siendi. Uniambie permission ya kwenda, basi nitaenda. Enyewe akiangalia mtoto anamhurumia. Sasa tufanye aje?
यहाँ
10 minutes. Haita rudi India ama uingie Pakistan. Nikirudi hapa, risasi ya kichwa itakukataa. Unasikia? Wewe utachagua mahali utaenda.
लेकिन अगर फिर दिख गए तो इस बार जरूर गोली मार देंगे।
Nisirudi nikupate. Nikikupata tu risasi. Sisi tumeenda 10 minutes tena tunarudi. Tukikupata hapa utapenda. Lakini Salman Khan ni mjinga. Mjinga ni mjinga. Mtoto alimwambia umesamehewa sasa tuende. Anamwambia mtoto hatuendi, tungoje. Tena walikaa pale dakika 10. Amini usiamini. Wale wanajeshi wakarudi. Ni hawa. Wewe inafanya basi hapa border patrol. Wololo yenye. Tena walimpata pale pale. Soja moja akadai namna gani? This man is crazy. Huyu jamaa ni wazimu. Kwa hivyo alikuwa kipunduki. Huyu mtu ni spy na ni wazimu.
तो ख्याल करो।
Nilikwambia uende, kwa nini hujaenda? Jamaa akamwambia without your permission siendi.
पहले ही चले जाते, लेकिन हम बजरंग बली के भागते और
हाँ हाँ मालूम, काम चोरी छिपे नहीं करते हो और बात।
Nataka permission yako. Wewe ni chori, chori kumbuka na kuambia basi hapa ni kumaanisha mwizi.
अदा करते हैं। हम जैसे मुन्नी को उसके घर छोड़ देंगे।
Jamaa alimwambia ukweli, mimi namwamini basi hapa Bajrangi Bhai.
Permission दे दीजिए।
Kwa hivyo I need permission only na mimi nitachomoka.
Permission थोड़ी थी sir.
Si tena bila permission yako. Kwa hivyo ninakungoja hapa unipe permission na mimi nitaenda. Wewe huyu mtu ni wazimu. Kweli yule mwanajeshi aliona huyu mtu ni wazimu. Kuangalia mtoto alimwambia ni go. Okay, nenda.
जाओ
Go. Kisikia akikwambia charo, charo ni kumaanisha nenda. Go.
जाए sir.
Thanks. Asante sana. Pita uende. Nilikwambia mimi Mustan watu wanakulaga nyama. Yeye akulagi nyake. We. Ninataka sukuma. Ati kitu gani? Ninataka sukuma. Akaambiwa hapo ndani tumechanganya sukuma zote. Tumechanganya sukuma, tumechanganya mboga aina mbalimbali.
इसमें
Kwa hivyo hii chakula si eti ni mbaya.
टमाटर है।
Unaweza ukakula.
नहीं नहीं
Jamaa anamwambia hapana, mimi ni vegetarian, sitaki nyama.
बच्चे की तबीयत खराब है
Ati nini? Oh, jamaa akumbuka kwa wenyewe. Hakuragi, hakuragi.
तो फिर आपकी तबीयत खराब है?
Punde sipunde kumbe hapa kuna polisi. Na mtazamaji, ile saa unaona polisi wakiwa karibu na umekuja nje ya wenyewe hauna barua ama una chochote, jua hiyo ni shida, hiyo ni taabu yenye umeona.
Paratha
Haya, we rudisha sahani moja, wacha moja mtoto akule na ulete chai na mkate. Jamani, tisha chai na mkate.
पराठे ठंडे हुए ना।
Kumbe polisi walikamu. We kuna haraka tuondoke. Unaona polisi wameanza kukaribia karibia. Okay. Ukinipea tena chakula baridi kenye ulinipea juzi ninakuua. Ule polisi anaelezea mtu wa hoteli. Kumbe mtoto aliangalia akaona kuna pingu hapo kando. Amini usiamini, aliipa zile pingu yule mtoto. Unaona?
एक
Juu yeye ajuagi ni kitu ya maana kwa wanapolisi, yeye anadhani ni kitu ya kwenda kuchezea. Unaona? Kumbe polisi walifuata. Hebu simama hapa kumamayo. Yaani unaweza kuja uibe kabisa kabisa pingu ya polisi. Tumeshaona watu wakiiba vitu mbalimbali kichana, eh? Unawezaje iba pingu? Jamaa akamwambia pingu gani? Mimi sikwangi mwizi. Mimi namwamini tu basi Bajrangi Bhai.
चीज है
Mimi si mwizi. Hebu angalia kama hii mtu hajabeba pingu. Jamaa akamwambia tafuteni. Yeye ana habari mtoto ameiba. Tafuta. Tafuta. Enyewe hakuna hapa. Hebu angalia mtoto. Hata mtoto si mwizi. Nilikuwa na yeye, mtoto sio mwizi. Usifungue.
ना
Lete, lete. Angalia hakuna. Sasa hiyo polisi ameiona ndio hiyo. Hati unasema hakuna. Na hii ni kitu gani? Oi, kula kofi. Unaweza fanya hivyo? Unaweza fanya hivyo?
Haki ya Mungu mtoto unaniuza aje? Shalala. Makosa. Sasa ilisemekana jamaa akamatwe. Kulingana wakati aliulizwa passport akasema hana passport. Kuulizwa kuna visa akasema sina visa. Na ulipitaje mpakani akasema nilipewa authority au basi nilipewa basi hapa ruhusa na wanajeshi wenye wanakaa kwa mpaka. Kwa hivyo yeye ni mkora eh? Jamaa akamwambia mimi sio mkora.
Pakistan में कैसे घुस आया?
Lazima uweke ndani.
से आए हम।
तारों के नीचे से।
हाँ, लेकिन परमिशन लेके आए हैं।
Nimepewa permission ya kuingia hapa ndani. Ndogo.
झूठ हमें
Lazima utaekwa ndani uelezee kwa nini umekuja hapa. Inaonekana wewe ni spy eh? Wewe ni spy ya India, unakuja Pakistan. Umamayo, utajua hapa Pakistan tuche. Jamaa kwa mimi sio hapa sio spy. Napeleka mtoto kwao. Ni kweli, ni kweli. Mtoto gani hata yeye muizi? Kocha kwanza. Kweli wewe ni Pakistan. Juu unaona uko basi hapa na nini? Uko na necklace ya Pakistan. Wewe ni Pakistan. Lakini hii mgora hii ya India hii lazima tufikishe huko ndani tuambie kulingana venyewe ni spy eh? Mara moja. Jamaa ikabidi akamatwe. Sasa amekamatwa apelekwe. Hapa nako kuna ripota anajifunza. Mpite haraka haraka, mpite haraka haraka. Pita haraka haraka kwanza. Hapa ni Citizen jioni na tunatangaza taarifa na sasa ni mchana. Pita kwanza, pita pita. Okay. Hapa ni Citizen mchana ni taarifa. Pita kwanza, pita kwanza, pita kwanza, arabu pita maneno na wewe pita maneno. Zile yani jamaa anarudia kitu moja. Yeye anataka kuwa mwanahabari. Sasa anajaribu kutafuta namna ka story ambao kanaweza kakaingianwa atumane kwa TV station yoyote kama wanaweza wakamruhusu aweze kuwa mwanahabari, lakini ukweli ni kuwa yeye si mwanahabari.
देखो देख, सामने देखो,
Pita haraka haraka, pita haraka haraka. Pita. Sasa watu wanapita, anaongea anarudi ile ka story.
क्या आंकड़ा है?
We, utaongea changra he mpaka saa ngapi? Eh? Simuache nitangaze taarifa yangu. Wacha ujinga, toka hapo.
Breaking news
Okay, ni breaking news. Jamaa akaondoka tena. Akakuja mikrofoni yake na akaondoka. Wakati huo huo, Kareena Kapoor naye alikuja kuulizwa basi hapa mahali ambapo basi jamaa yetu aliweza kwenda. Unaona? Lakini anasema namna gani?
अरे तू कर लेती phone.
Alienda wapi? Mansa kadanganyana. Alidanganyana kwa basi hapa jamaa ataenda kutembea, lakini kweli yeye ako pano Pakistan. Kumbe mtazamaji, wale wajinga wanaona wana polisi.
जल्दी से।
Okay, mkubwa, tumekamata spy ya India. Kumbe akakuja kwa kitazama ni Muindia.
अपने
Wakajua ni spy. We, hapa si umekuja operation gani upande wa India? Jamaa akamwambia ndio, si operation, nimekuja mission ya kuleta mtoto kwao. Sijakuja operation yoyote. Okay, nasikia ati wewe ndio ule mtu mkali sana, spy ya India mwenye mitumo hapa. Hebu tupee ka story kenye umefanya basi India imekutuma kuja hapo operation gani? Jamaa anamwambia hakuna operation. Ninamleta mtoto kwa mamake, kwa wazazi wake, ndio maana niko hapo pande wa Pakistan.
देश
Sasa jamaa wakaanza kurekod, wakaanza kutangaza hadharani, wanatengeneza basi hapa kastori ili watumane basi hapa kwa runinga itangazwe kwamba na Kuwait kuna spy wa India amekamatwa Pakistan. Ripoti ndio hiyo.
जैसा कि अभी आपने देखा हमारे exclusive footage में एक हिंदुस्तानी जासूस और उसके साथ 5-6 साल की partner.
Yes, hapa tumepata kastori kazuri, kuna spy wa India amekamatwa na wanapolisi. Mkiniangalia vizuri, mimi nimesimama nje ya kituo cha wanapolisi mwanzo kwamba kuna spy amekamatwa na amepelekwa nani kuhojiwa, na hivi karibuni jioni tutawapea taarifa. Ngoja kwanza. Usiende mbali. Haya, nichokopai funga hiyo, akaenda. Baada ya kuondoka, una simu yake ikatolewa sim card. Eh? Hii ni Airtel ama ni Orange? Mwanzo kupiga simu, jamani mteja. Mwanzo kwamba basi wanapolisi wametoa ile hapo basi sim card yake. Sasa jamaa alipiga simu kwa moja kati ya mduzi kwa radio moja aweze kuongea. Wewe jamaa anataka kuongea naye, anataka alete taarifa. Mwambie si yuko.
क्या बकवास है?
Mwambie mkubwa yuko. Mkubwa yuko ametoka kidogo. Jamaa akamwambia nilikuwa na kastori mzuri kuhusu basi hapa spy fulani wa India amekamatwa. Lakini akirudi umwambie nipigie mawasiliano tuongee na yeye, kuna kastori poa ambayo nataka tuweke kwa runinga bio bio. Mwanzo kwamba hapa kuna ripoti poa sana. Na mimi nataka ingie basi hapa kwenye runinga. Haya. Okay. Elezea mission yako hapa. Jamaa akamwambia ukweli. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimeleta mtoto. Kumbe naye mtoto kutazama aliona picha ya milima za kwao. Kwa hivyo alimwambia kwetu ni hapa. Are you sure? Hapa ndio kwetu, hapa ndio kwetu. Kwenyu? Hapa ndio kwetu, hapa ndio kwetu. Sasa kuangalia milima iko kwenye picha kwa ile kalenda ambayo imechorwa pale. Mtoto akasema kwa inakuanga ni hapo. Unaona? Ni wapi? Si ni kuona mpeleka amesema kwa ni hapa. Kocha kwanza wacha kututanganya. Ama ulikata ulimi ndio usiongee? Hebu panua mdomo.
Salman Khan kuona mtoto amefinywa macho akadhani ati polisi anapiga nani? Ama anafinywa mdomo akadhani anapiga mtoto. Sasa Salman Khan alijam akachapa wana polisi kwa kituo. Makosa. Unataka kuua mtoto? Unataka uwe mtoto? Nauliza mnaua mtoto? Alianza wana polisi kwa kituo. Rr, ngoja. Ngoja. Rr, kuja hapa. Shalala. Gongeshwa chini. Huyo ni mwenzangu Eligae. Eligae. Sasa okay, sasa hivi nawaambia kuna spy mwenye amekamatwa kwa hapa ndani, wana polisi wanamuoji, unasema wanaojiwa ama anatoroka. Una wewe mulika, si ndio anatoroka? Sasa huyu anasema ati anaojiwa na jamani kutoka anatoka. Shalala. Unaweza jana na bike na unaniacha na kamera utarekodi na nini? Jamani anaenda na bike, anaacha mwenzake na kamera. Walole yaye. Ai, sasa ikabidi wakaamua kumfuata upande wa nyuma. Naona hapa kuna bus na ile bus inasafiri na jamaa yetu aliamua kuingia kwa lile bus ili asafiri na hilo bus. Mwanza amepata picha na mtoto amedai basi hapa kwa ile picha ndio kwao. Shalala. We uharakishe uniambie venye kutaenda. Kumbe ule ripota alikimbia akaingia ndani ya dinga. Yeye anafuata story. Na mtazamaji nakwambia jamaa mwenyewe si ripota, anatafuta kazi ya kuja kuwa ripota. Sasa alipiga simu akamwambia ule mwanapolisi, ule spy tuko naye kwa bus. Akiulizwa basi gani anasema hii basi yenye nimepanda, asemi jina.
जनाब आप जल्दी निकलिए।
Hii basi yenye nimepanda. Hebu sema basi namba gani? Hii basi yenye nimepanda ndio niko ndani. Sasa mtazamaji yako ambiwa na polisi amepanda basi namba gani? Unaona? Haya. Okay. Passport tafadhali. Jamaa unaenda. Jamaa akamwambia mimi napeleka mtoto kwao.
कैसे
Na sina passport na sina ticket ya basi. Na mimi ni Muindia.
पहचान
Nampeleka kwao, kwao ni hapa. Unaona kwa hiyo picha? Hapo ndio kwao. Are you sure? Huyu sio Muhindi. Jamaa akasema sitanganyani, mimi ni Muhindi. Yes.
Ji.
Yes, mimi ni Muhindi. Wewe ni Muhindi. Usiseme wewe ni Muhindi nugui. Huko ni Pakistan. Mimi sitanganyanagi. Usiseme. Nasema mimi ni Muhindi. Mimi ni Muindia. Kwa hivyo nataka usaidizi. Kumbe mtazamaji, ule jamaa ambao ni konda, wakati alisikia huyu ni Muhindi na ameleta mtoto Mpakistan huku, alimwambia sitaki ulipe pesa zako. Mwanzo kwa watu wote maelfu, wewe ndio mtu mmoja ambao nimeona ana roho ya utu. Usinilipe chochote kama unapeleka Mpakistan kwa mama, kwa wazazi wake. Usinilipe chochote. Wewe umesema mgubo uko wapi? Kuja haraka haraka, kuna basi nasikia ule mgora amepanda ndani. Sasa basi ilionekana. We watu wote, kuna mtu anajua hii milima mahali iko? Sasa watu wote waangalie kwa basi kama kuna mtu anajua hiyo mlima ili wampewe direction jamaa yetu apeleke. Kumbe jamaa yetu kutazama aliona ule ripota hapa ndani. Ni wewe? Ni mimi. Ni mimi. Sasa ni mimi. Kastori tu ndo nafuata. Hebu simamisha basi, ndio hiyo nadhani. Basi ndio hiyo. Wana polisi wako mbele yao makusha. Shenana wako wezi. Na wao wanaamini ya kwamba na kweti jamaa mwenyewe ni spy wa India. Amekuja Pakistan. Kwa hivyo walisimamisha ile basi speed speed. Ai, rrr, ndani ya basi. Kufika, we, hebu simama hapo. Tunatafuta muhindi mwenye ako na mtoto mdogo. Mumeona huyo muhindi na mtoto mdogo hapa? Konda akasema hapana. Hakuna mtoto mwenye amekuja hapa na mtu yote. Kuna ako na mtoto kama miaka 6 ama 5 hivi. Mmemuona? Bado hakuna. Oh, tumekuja basi ingine sio hiyo. Kumbe waliwaficha. Waliwasaidia. Kina Salman Khan. Sasa sijui niliambiwa ati jamaa kwa hapo ndani. Wewe, si ulisema ati mlikuwa na akamwambia ndio. Ule ripota ndiye alinipigia simu na akaniambia kwamba nakuita kuna hiyo spy ndani ya bus. Kwa hivyo tutafute basi nyingine kwa highway. Kumbe jamaa walipanda juu ya bus, hawakuangaliwa ndio wako juu ya bus. Olole ye. Wako juu. Ai, asante sana. Hapo ndio aliweza kufichwa na safari likaendelea. Wewe Muhammad Ali. Muhammad Ali ndio huyu. Olole ye. Nikuulize. Mambo vipi? Sasa jamaa anataka ajue huyu jamaa mission yake ni gani. Jamaa akamwambia pole sana, nilikuwa natarajia.